Shalom, siku ya 11 katika siku ya mfungo tunatembea na maandiko, na leo tunapenda kuangalia namna ambavyo Yesu pia alifunga na kuomba. Mathayo 4, nitaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40, ameacha kula usiku na mchana. Akaona njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Amen. Rafiki zangu, kwa nini kufunga? Mtu unapokuwa na assignment kubwa na wajibu mkubwa kama waliokuwa nao Yesu wa kuokoa dunia, inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu katika kuendea wajibu. Kama Musa pia alikuwa na wajibu mkubwa sana wa kuwaokoa Israeli. Kwa Musa na Yesu iliwalazimu kupata muda wa kutosha kufunga na kuomba ili kupata nguvu za kuwawezesha wao kufanikisha ule wajibu waliokuwa nao. Na wewe unapokuwa na wajibu mkubwa ndani ya familia, unapokuwa na wajibu mkubwa kanisani, unapokuwa na wajibu mkubwa mzito, hakuna namna utaweza kufanikisha bila nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu zinapatikana katika kumjua Mungu, kwa maana ya kuyajua maandiko na kuomba pia. Unapofunga, maana yake unauadhibu mwili, unaudhoofisha mwili na unampa nguvu Roho Mtakatifu. Unauisha roho yako na unaudhoofisha mwili wako. Kwa misingi hiyo, ili kuweza kuvunja record, kuweza kuvunja misingi, maana tunajua pia Yesu alikuwa ni roho, lakini roho inayoishi katika mwili uliopatikana kwa Mariamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana elements, ana viashiria vya tabia za kimariamu Mariamu. Kwa Yesu anaushughulikia mwili, anauadhibisha mwili, anauweka sawa kwa ajili ya kuliendea kusudi la kiungu. Na unapotaka kumfunua Mungu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maisha yako, kwenye familia, kuleta kitu cha tofauti, kufikia malengo yako makubwa mapana ambayo uko nayo, unahitaji nguvu ya ziada. Na hiyo nguvu ya ziada ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itapatikana kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kulia na Mungu. Utakutana na changamoto nyingi, utakutana na majaribu mengi, majaribu ya kimwili, majaribu ya kiroho, majaribu ya kiafya, majaribu ya kitabia. Utakutana na majaribu ya kuchukiwa, kusemwa vibaya na kila namna ya changamoto. Lakini mpenyo utapatikana kwa kuendelea kuwekeza nguvu ya kutosha katika maombi. Mungu akubariki uweze kujiwekeza muda wako kutafuta uso wa Mungu. Kama Yesu pamoja na uungu wake alifunga na kuomba, sisi ni nani? Baba Mungu Mwenyezi, ulimpa Yesu uwezo na mamlaka yote na nguvu, na macho yake ya kiroho ukayafungua, ukampa uwezo wa kuona ndani na nje, ukampa uwezo na mamlaka juu ya pepo wabaya, ukampa mamlaka juu ya mauti, ukampa nguvu ya kusema na mauti na kuiamuru mauti iwaachie watu. Akaamuru mauti ikamwachia Lazaro, ikamwachia binti ya Yairo. Ukampa nguvu na hekima za kufundisha, ukampa uwezo na neema ya kustahimili majaribu na mateso ya msalaba, matukano na kutemewa mate, kwa sababu aliinvesti muda wake wa kutosha kwenye kutafuta uso wako kwa kufunga na kuomba. Nasi tuko mbele zako e Bwana, tunahitaji hiyo neema tukaweze kukamilisha kusudi la kuitwa kwetu, kusudi la kuzaliwa kwetu. E Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, Baba uliyetukuka sana, uliyeinuliwa juu ya milki zote na tawala zote za mbinguni na za duniani, simama sasa e Bwana, tupe neema yako. Kila mtu anayefunga na kuomba, hata kama amefunga tu kunywa chai, mfungo wa aina yoyote, uwe mwepesi uwe mgumu, msikie kila mmoja wetu e Bwana. Usituache kwenye level ile tuliyokuwa nayo, usituache tukabaki tulivyokuwa kabla ya kuanza maombi haya. Kila mtu akapelekwa kwenye viwango vipya vya imani, kila mtu akapelekwa kwenye viwango vipya vya kimaombi, kila mtu akapelekwa kwenye viwango vipya, mfalme amani, vya kuinuliwa, katika jina la Yesu, kiuchumi, kiafya, kijamii, kiroho, kila engo ya maisha ambayo inaguswa na katika kuomba kwetu kwa kipindi cha Kwaresma, acha mabadiliko yakaonekane Baba. Acha miezi ikawa ni miezi ya mateso katika ufalme wa giza. Acha kuzimu wakapigwe katika hizi nyakati. Acha ufalme wa ibilisi ukapigwe hizi nyakati. Uachie nafsi za watu ulizozifunga kwenye ulimwengu wa roho. Uachie mioyo ya watu iliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Watu wako wawe huru katika kulingana na kukutazamia wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uhimidiwe Mungu mkuu, uhimidiwe Mungu mtakatifu, utendaye mambo makuu ya ajabu na ya kutisha. Hakuna kama wewe, unastahili, unaweza, una nguvu, unatenda, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utukuzwe Baba, uinuliwe, uhimidiwe Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, maana matendo yako ni makuu ya ajabu na ya kutisha, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Jehova, kwa maana unasikia kuomba kwetu na unajibu, tena unajibu kwa ukubwa, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu. Amen.